Huyu bibi anaitwa Melanie. Hapa alipo anasumbuliwa na tabia za wizi ambazo hawezi kuzizuia kabisa. Akiona kitu chochote kile kinasagazagaa lazima akiibe. Wizi ni sehemu ya maisha yake yani. Sasa Hanks na Tayana ni wapenzi wanaofanya biashara pamoja, jambo ambalo linawashangaza watu wengi hadi ikabidi waitwe kwenye TV kwa ajili ya kueleza siri ya mafanikio yao aise. Na kama haitoshi, wameingia kwenye jarida la Forbes kwa vijana ambao wamefanikiwa zaidi kwenye biashara. Hanks akasema ukweli ni kwamba nataka kuendeleza kuwekeza, kutengeneza ajira za kutosha na pia nataka kuendeleza kuzingatia hilo. Ni kweli tuna furaha na shauku kubwa sana. Kama mwanaume wangu alivyosema, hatujajikita kwenye utambuzi tu, tumejikita kutengeneza thamani na faida pia. Haya, tuambieni siri ya kuwa wapenzi na kuendesha biashara mkiwa pamoja. Hanks akataka kujibu hapa, lakini Tayana akamwahi. Nafikiri ni upendo wa kweli na mawasiliano mazuri tu. Hanks akasema na uvumilivu. Mwanaume wangu ni mvumilivu sana na ananiacha mimi nionekane. Anafurahia kuongea na mimi pia nafurahia kusikiliza. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu linaitwa Just Before Forever. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Upande wa pili, Melanie alipofika nyumbani akawa anajilaumu kinoma kwa nini kaiba mazee. Wizi ni kitu ambacho anakifanya sio yeye kwa kupenda, ni hali tu inatokea bila yeye kutarajia, unaambiwa. Yaani anajikuta ameiba tu bila sababu yoyote ya msingi. Tayana anapenda kulalamika kishenzi yani. Kitendo cha Hanks kusema kuwa anapenda kuongea na yeye anapenda kusikiliza kimemuumiza kinoma Tayana. Kinachomkera Tayana ni comment za watu, anaonekana yeye anaongea sana kuliko mtu yote yule. Kwa hiyo hadi hapa anaonekana yeye ni mjinga. Hanks hana muda kabisa kubishana na Tayana, yani akianza kubishana tu yeye anaondoka. Tayana akawa analalamika muda wote hadi chumbani mazee. Melanie ni mtu ambaye anafanya biashara mtandaoni, anatafuta wateja kisha wakinunua tu anawapelekea. Kwa hiyo lazima apige promo za kutosha tu. Upande wa Hanks huku hata ikitokea ametoka sehemu ameenda kupoteza mawazo, bado Tayana atampigia simu na amlalamikie tu. Kifupi hampi muda wa kupumua kabisa mchizi. Yaani ni mtu ambaye jambo lake haliishi hadi yeye aamue. La sivyo atakulalamikia maisha yako yote. Baada ya kukata simu, Hanks akamwambia Huncho kuwa Huncho, chochote ambacho utakifanya waepuke wanawake kabisa. Huncho yeye akasema amepokea ushauri. Hawa wanawake watakutesa kihisia, kiuchumi na kiakili. Achana nao kabisa. Sasa Melanie zoezi lake la wizi analifanya hata akiona nguo za majirani zake za ndani mazee. Yaani kuiba kwake ni hobi, ni kitu ambacho anakipenda. Anakifanya tu ili mradi. Sasa Mr. Ola ni meneja mipango wa kampuni ya Hanks. Kwa hiyo mipango yake yote ya kampuni anaijua mazee. Leo amempa taarifa Hanks kuwa kuna kongamano ambalo litafanyika wiki chache zijazo na nini. Mchizi akaagiza atafutiwe suti tatu kwa ajili ya hilo tukio la siku moja. Hiki kitu hadi meneja kikamshangaza. Yaani suti tatu kwenye tukio la siku moja. Atazivaaje zote hizo? Baada ya muda mwenye nguo zake za ndani akawa anagonga mlango wa Melanie anazitaka na nini, lakini bibie hakuwa tayari kabisa kuzirudisha. Ndo kwanza anazificha. Ameshaiba na imepita hiyo, hana muda kurudisha kabisa. Sasa siku ya kongamano ni leo. Tayana akachukua muda mrefu sana kujiandaa kwa ajili ya kuelekea huko na nini. Mwisho akawa ametoka, amewaka kinoma yani. Hanks na Tayana wakaongozana kuelekea huko na nini, noma sana unaambiwa. Sasa Melanie anampenda kinoma Hanks. Kila akimwona kwenye TV tu anavutiwa naye ile mbaya. Hadi rafiki yake anajua hili swala na anamshangaa kinoma. Anawezaje kumpenda mtu asiyemjua? Yaani mtu amjui yeye anampenda tu. Melanie akasema atafanya kila awezalo ili awe karibu naye. Ajua ananukia vipi, maana anajua kabisa mchizi atakuwa ananukia vizuri tu, aidha manukato ya strawberry au manukato ya chocolate. Wakati anaongea na rafiki yake, kuna mteja wake mmoja akampigia simu kisha akasema ameona email yake lakini anasafiri kesho na wanaweza sionane. Melanie akaomba aonane naye leo kama inawezekana ili ampelekee hizo bidhaa. Mteja akawa amekubali mazee. Kwa hiyo ikabidi ampe location sehemu ambapo atakuwepo leo, akamtajia ukumbi wa GM Convention Center. Kwenye huo ukumbi ni kwenye lile kongamano ambalo Hanks na Tayana na wenyewe wamo. Si unakumbuka walijiandaa wanaelekea huko eh? Kwa hiyo Melanie naye anaenda kuonana nao. Sasa mawazo akawa mengi mno kwa Melanie. Vipi kama akienda huko akavutiwa na kitu cha kuiba? Akaomba Mungu amsaidie tamaa za kuiba zisimpate pindi atakapofika huko anakoelekea. Noma sana unaambiwa. Baada ya kongamano kuisha, Hanks alifurahia kinoma yani. Watu wameongea mambo mengi mazuri, wamebadilishana mawazo. Sasa wakati Tayana anaperuzi hapa, si akaona taarifa kuwa Hanks amenunua ardhi ambayo alikuwa anataka inunue yeye. Hey, aliwaka kishenzi. Nilikuonyesha ile ardhi, nilikuwa nataka kuinunua. Ndiyo, kwa nini hukuinunua? Ulisema ina bei kubwa. Hiyo ilikuwa njia ya kupunguza tu. Nilikuwa nawasubiri wanitumie makubaliano kwenye ofa yangu. Kwa muda gani? Kwa miezi 5. Hiyo ilikuwa juu yangu kuamua, sio wewe. Sasa hivi umesambaa kwenye mitandao yote kwa kupata eka nyingi za ardhi. Hanks akashangaa, hiki nini? Tunashindana au? Wewe ndio useme unapenda sana kuonekana. La sivyo kwa nini ulienda kuinunua ardhi ambayo nilikuonyesha? Na nilitaka kuinunua kabisa. Tatizo liko wapi? Unajua sisi ni wapenzi eh? Mali zangu ni zako, mali zako ni zangu. Au hatuoani? Kwa hiyo jina langu lipo kwenye hizo hati? Hapana. Haya, inawezekanaje ni mali yetu? Kama tunaenda kuoana, unapaswa ununue mali kwa majina yetu. Hebu ache hii tabia. Hebu kuwa na sifa za kike basi, na mimi niache kwenye njia zangu za kiume. Huu ni ujinga gani? Manahodha wawili hawezi kuendesha meli moja. Ngoja nikukumbushe, nimefanikiwa kama wewe.
Tu, nina mali kila sehemu, nimenunua Nigeria na nje ya nchi. Kama umesahau hilo, unanikumbusha kwa sababu zipi sasa? Kwa nini natakiwa kusikia hicho? Sina muda na huu ujinga. Uniache ning'are kama mwanamke au achie wanaume wanaojali. Mchizi akawa ametembea. Unakimbia kama kuku. Hicho ndo kitu ambacho naweza mara zote. Unakimbia kama kuku tu hapa. Sasa kama kawaida Melanie hakuondoka mikono mitupu kwenye kongamano. Kuna kitu walikwapua. Lakini alipofika nyumbani akawa anajilaumu kinoma, yani kwa nini kakwapua? Kwa nini kaiba? Sasa upande wa pili huku ugomvi wa jana usiku uliamkia hadi asubuhi. Mchizi alikuwa biza anatafuta wallet yake imepotea na nini, lakini Tayana yuko biza na foka tu. Hanks akaagiza angaliziwe kwenye gari lake, lakini haikuonekana. Basi niangalie naongea na wewe, wallet yangu imepotea na ina mafali ya muhimu sana. Tayana yeye hajali kuhusu wallet, anataka waongee kuhusu mahusiano yao tu, lakini Hanks anaona anapigiwa makelele tu muda wote. Hanks akawa anajiuliza kinoma, aliyeiba hii wallet ana akili sana kuliko wote hapa eh? Maana hakuna aliyemuona hata mmoja. Kumbe wallet iliibiwa na Melanie. Kwa hiyo akaamua kuileta ofisini kwa Hanks, lakini secretary akamzuia kwa sababu hana appointment ya kuonana na Hanks mazee. Pale pale Hanks akapita na vijana wake. Melanie akapambana sana kuonana na Hanks lakini hakufanikiwa naambiwa. Sasa vijana wa Hanks wakahisi pengine Melanie anataka kuleta fujo hapa, wakambeba msobe msobe kumtoa nje, yani hawataki mazoea kabisa. Mlinzi akamleta Melanie hadi nje na nini. Melanie akasema, najaribu kufanya kitu ambacho ni sahihi. Hebu angalia ninavyoaibishwa. Nitatumia pesa zote mimi. Mnanijua mnanisikia. Sasa Hanks alipouliza akaambiwa ni miongoni mwa wanawake vichatu ambao wanakujaga mara kwa mara hapa na nini. Kwa hiyo ikabidi apotezee tu. Noma sana hii. Sasa Mr. Ola anapambana sana kutafuta nani kaiba ile wallet, hadi kwenye ukumbi waliokuwa wanafanyia kongamano hawakuiona kabisa. Wakati wanaongea, sauti ya Melanie ikasikika pia. Alikuwa anataka kuonana na Hanks hapa. Alipouliza akapotezewa tu kwa mara nyingine tena. Anataka nini huyo? Achana naye huyo mzee. Kwa hiyo akapotezewa tena. Licha kuwa Melanie anafukuzwa mara zote, lakini hakukata tamaa. Akamfuata tena mwana mgahawani, lakini Hancho akamzuia tena. Mara hii Hanks akamruhusu Melanie aongee naye. Hatari sana hii. Melanie alipofika hapa akapigwa na butwaa moja nzito mno, maana ni crush wake huyu. Kwa hiyo akashindwa kuongea hapa. Bibi hakuwa na maelezo mengi, akampa wallet yake tu Hanks. Mchiza akashangaa kinoma, umeipata wapi? Alipokagua akakuta kila kitu kipo kama kilivyokuwa. Natamani kujua uliipata wapi, kwa sababu mimi sijawahi kupoteza wallet yangu miaka 15 sasa, na sifikiri kama nitaipoteza, maana najua vizuri kabisa kuna vitu vyangu vya muhimu ndani. Sijui kwa nini unanishuku, lakini sijaiba. Ningekuibia kwa nini nikuletee sasa? Hanks akasema kama ni hivyo ungewapa walinzi wangu au ungeiacha mapokezi pale. Sidhani kama nimekosea kukuletea wallet yako mwenyewe. Nilitaka kuhakikisha unapata vitu vyako vyote, kisipotee chochote kile. Nimefanya makosa? Haujafanya kosa. Nataka kujua tu umeipataje hii wallet. Niliipata nje. Nje wapi? Ya ukumbi. Melanie alipoona maswali yamezidi ikabidi asepe tu, maana hakuna namna. Lakini Huncho akamzuia. Leo atasema kaipata wapi hii wallet. Hatari sana hii. Lakini msisitizo wa Melanie ni kuwa hajaiba hiyo wallet, kaamua tu kumletea kama msamaria mwema. Pale pale Hanks akaokota simu, ikabidi atoke pembeni kuongea na simu kidogo. Sasa Melanie hajawahi kuondoka bila kupiga tukio lolote ile. Wakati Hanks anarudi akamwona Melanie anaiba kijiko tena. Mchizi ndo akathibitisha kuwa Melanie aliiba hii wallet. Miss Melanie, kijiko changu kiko wapi? Bibi akajikausha kama hajaiba vile. Swali gani hili unaniuliza? Nafanya kazi ya jikoni mimi. Waite wahudumu waulize na kuuliza mara ya mwisho. Na ukweli wote naujua. Kijiko changu kiko wapi? Sijui. Nimuite mhudumu au nikaangalia CCTV? Melanie alipoambiwa anaitiwa meneja tu akatoa kijiko cha watu. Si alikuwa amekiiba. Melanie hajui kwa nini anaiba vitu, inatokea tu akifika mahali lazima aibe. Hiki kitu kilimshangaza kinoma Hanks. Sasa mida fulani vya usiku Hanks akawa anakumbuka namna ambavyo Melanie alikuwa anagoma kuhusika kwenye wizi wa kijiko hadi alipoambiwa anaitiwa meneja ndo akarudisha. Hey, huyu ni mtu wa namna gani? Hanks haelewi. Huyu ni mwanamke wa namna gani anaiba wallet? Na kama haitoshi anarudisha bila kugusa chochote. Lakini pia akaiba na kijiko pale mgahawani. Sasa kinachomuumiza kichwa Hanks, kwa nini bibi anaiba na ni mrembo kiasi kile? Kuna nini kiko hapa? Basi bana, siku iliyofuata Hanks akataka ajue kila kitu kuhusu Melanie, kwa hiyo akamwagiza Huncho aenda mpeleleze. Akiwa ofisini leo akaletewa taarifa na Huncho kuwa wametumiwa video zikimuonyesha bibie alikuwa anaiba ile wallet. Hanks alipoitazama akachoka kabisa mazee, lakini hakutaka akamatwe na nini, kisha akaagiza picha na video zote zifutwe, maana asharudisha wallet, kwa hiyo hakuna haja ya kuhangaika naye tena. Sasa kutokana na hali ambayo yuko nayo kwa sasa, Melanie akamwambia rafiki yake kuwa kwa sasa hataki kabisa kutoka nje, kwa hiyo hata vitu atakuwa anaagiza tu analetewa nyumbani. Kweli bana, bibie akawa anaagiza vitu analetewa nyumbani Na nini, noma sana hii. Kumbe hata aliyemletea vitu nyumbani amemwibia mashine ya ATM. Hey, wakati analipa pesa bibi akaiba. Hata alipoulizwa akakataa kuwa hajaiona. Lakini ukweli ni kwamba bibie aliiba, na akiiba kuna mtu anayemkamata. Hata yeye anakuwa hajui kabisa. Kutokana na kile ambacho kinaendelea, Melanie anahisi pengine amelogwa au laana ndio inamfanya awe hivi, maana wizi ni kitu ambacho hawezi kabisa kukiepuka. Baada ya upelelezi na kujua wapi ambapo anaishi bibie, kwa mara ya kwanza Hanks amekuja nyumbani kwa Melanie. Bibie hakutaka kuanza kumruhusu aingie ndani na nini, akarudi kuficha vitu ambavyo vilikuwa pale mezani, kisha akaenda kumfungulia mwana. Melanie akahisi pengine amekuja kukamatwa hapa na nini, akahakikisha kama kuna usalama kwanza nje, kisha akamruhusu mchizi aingie ndani. Hatari sana hii. Hanks alipokaa hapa akaona vile vitu ambavyo ameficha chini ya meza. Mchizi akahisi pengine kuna watoto hapa, maana ameona vitu vya watoto na nini. Noma sana hii. Na kama haitoshi, Hanks akaona hadi earpiece za walinzi wake. Kifupi huyu anaweza kukuibia bila wewe kujua, na ukimuuliza lazima akatae vibaya mno. Unaweza kuhisi unamsingizia akikataa. So unajuaga hiyo hali eh? Melanie akashangaa, huyu kafuata nini hapa? Hanks akasema unachoumwa kinaitwa kleptomania, tatizo la afya ya akili ambalo ni ngumu sana kulidhibiti. Unachukua vitu ambavyo hauvihitaji au vitu vingine unaweza kununua mwenyewe tu. Umejuaje ninachopitia wakati umekutana mimi mara moja tu? Hanks akasema najua kwa sababu kakaangu alikuwa na tatizo kama hilo kabla hajafariki. Melanie akasema alihisi amelogwa au amelaaniwa hivi, maana hili tatizo halikomi kabisa kwake. Hanks akasema natumaini umepambana sana kujisaidia kwenye hili eh. Melanie akasema ametembea kwa waganga, manabii na kila sehemu, lakini pia hata alipokuwa shuleni hali ilikuwa mbaya zaidi. Yani alikuwa hawezi kabisa kuepuka. Hanks akasema anataka msaidie, maana anajisikia vibaya kuweza kumsaidia kaka yake, walau kwa Melanie atoe msaada, maana alishindwa kabisa kumsaidia kaka yake. Sasa kutokana na tabia za Hanks kubadilika kwa sasa, Tayana akaanza kuulizia kwa dereva kinachoendelea kwa Hanks na nini. Dereva akamweleza namna ambavyo mchizi anapambana kumjua Melanie na nini. Kama haitoshi, dereva akasema hadi Hanks anavyoenda nyumbani kwa Melanie. Hey, hiki kitu kikamfanya Tayana abadilishe safari yake sasa. Yaani aahirishe alikokuwa anaenda ili arudi nyumbani tu kuonana na Hanks. Hatari sana hii. Kweli bana, Tayana aliwahi kinoma kufika nyumbani kwa Hanks. Kwa hiyo Hanks aliporudi akamkuta katangulia mazee. Bibi akampa kinywaji kwanza ili aulize swali lake vizuri. Ikabidi aulize Melanie anaendeleaje? Hanks akashangaa. Hey, kuna nini? Niambie baby, kuna nini? Tayana ana wivu kinoma kwa mpenzi wake. Inaonekana anakuvutia sana siku hizi eh? Unajua kwa nini? Nadhani sijakosea. Kama kawaida Hanks akataka kusepa hapa, mara hii Tayana akamzuia haendi popote. Nimekuuliza swali, unapaswa kunijibu. Kwa nini unatembea na wanawake wa ovyo vile? Sio wanawake wa ovyo. Wow, inapendeza sana hiyo. Sijamaanisha hivyo. Umemaanisha nini? Kwa sababu mimi sijasema kitu. Aliipata wallet yangu nikaenda kumshukuru nyumbani kwake. Migahawa mkuiona. Tayana kwa mara ya kwanza akaondoka akaacha mazungumzo, maana mwana hatoi majibu ambayo alikuwa anayataka yeye kuyasikia. Sasa ili kumsaidia Melanie, Hanks alinunua vitabu vingi sana ili kuona namna ambavyo anaweza kumsaidia na nini. Kwa hiyo watasoma hivi ili kumsaidia hali yake. Tayana naye akatuma mpelelezi wa siri ili amchunguze Melanie, atafute kila kitu kinachomuhusu, ndugu, marafiki na siri zote ambazo anazitaka aisee. Hanks akawa anaongea na Melanie ili kujua anaendeleaje kwa sasa. Maongezi yao yanamuumiza kinoma Tayana, maana yeye aongeleshwi hivi na anaongeleshwa mwanamke mwingine. Sasa leo wameshinda tuzo ya pamoja ya biashara. Badala ya kusherehekea ushindi, Hanks akawa busy na simu tu, muda wote alikuwa na chat na Melanie. Hata wakati wa picha, Hanks alikuwa na chat na Melanie muda wote. Kama kawaida, Tayana akaja kulalamika kinoma, kwa nini mchizi alikuwa busy na simu tu muda wote, anaona kabisa watu watakavyomsema vibaya. Yaani hili swala la kuwaogopa watu ndo kitu ambacho hakipendi kabisa Hanks. Na hata masuala ya mitandao tu, yeye sio mambo yake kabisa. Yaani kuna muda anataka ajiweke pembeni, lakini bibie ndo anaforce mchizi awe mbele ya kamera. Yaani Hanks hadi hapa amechoka na kila kitu. Na kama haitoshi, akavunja mahusiano yao kabisa. Hey, kwa sasa hajali wameishi miaka 5 pamoja au vipi? Yaani kaamua kuvunja mahusiano. Tayana kahisi pengine Melanie ndo sababu ya hivi vitu vyote. Kila mtu anajua yule ni mwizi. Kwa hiyo unaenda kutelekeza miaka 5 kwa sababu ya mhalifu eh? Wakati Tayana anaongea, Hanks alikuwa kimya na yuko bize vibaya mno. Unajua nini? Nahisi umelewa, una mawazo mengi tu au umechanganyikiwa kabisa. Ukiwa sawa, unajua pa kunipata. Bibi akawa amesepa, lakini Hanks alikuwa atikisiki hata kidogo. Hanks akawa anapambana sana kumsaidia Melanie, wanasoma vitabu mbalimbali ili kumtibu saikolojia yake aisee. Washikaji wakajikuta wana furaha muda wote, michezo ya hapa na pale wakawa wanafanya, maandalizi ya mapishi wanafanya pamoja. Kifupi mioyo yao inaongea kuliko vinywa vyao. Sasa kumbukumbu zikaanza kuitesa akili ya Hanks. Amejikuta kwenye penzi zito wa mwanamke aliyemwibia wallet yake aisee. Simu zikawa zikauki, wahuni muda wote wanaongea tu, hawachokani hata kidogo. Si unajua tena mkiwa mnapendana inavyokuaga eh? Ndo inakuaga hivi. Kwa hiyo akamwambia Melanie kama vipi anaenda nyumbani kwake usiku wa leo. Kweli bwana mchizi akatoka nyumbani kwake akaenda kwenye geto la Melanie. Mchizi akawa ameingia hapa. Hivi mnasemaga sio vizuri kwenda kwa geto la mwanamke? Basi mwenyekiti wetu Hanks amevunja hilo. Wanangu twendeni tu kwenye geto lao. Na kama ukiona uruhusiwi kuingia kwenye geto lake, wewe jua tu sio kipaumbele kwake.
Basi bana, Melanie alimshukuru kinoma Hanks kwa msaada aliyompatia wakati ambao kila mtu amemkatia tamaa kabisa, lakini yeye alichagua kusimama naye. Hanks naye akamshukuru kwa kumpa nafasi ya kusahihisha makosa yake. Alishindwa kumsaidia kaka yake, lakini kwa sasa afadhali anamsaidia Melanie sasa. Si unajuaga tena hiyo hali eh? Mwisho Hanks akampa taarifa Melanie kuwa ameachana na Tayana. Kwa hiyo ikabidi aombe proper date na bibie watoke pamoja. Bibie naye akakubali ombi la mchizi. Mwisho Melanie akaisifia kinoma saa ya Hanks aliyokuwa amevaa na nini. Hanks alipofika nyumbani akagundua saa yake haipo na akajua kabisa aliyeiba ni Melanie. Akamtaka irudishe siku ambayo watakutana kwenye mtoko na nini, lakini bibi akapambana sana kukataa kuwa hana hiyo saa, lakini mchizi ana uhakika kabisa bibi anayo, maana anaijua tabia yake vizuri. Melanie mwenyewe anasema hajui kaichukua muda gani ile saa. Yaani unaibiwa na mwizi mwenyewe hajui kakuibia saa ngapi. Noma sana hii. Siku ilipofika wahuni wakakutana kwa ajili ya date. Melanie akasema anaendelea vyema kwa sasa na matibabu, lakini Hanks yeye akili yake inawaza uzuri wa Melanie tu. Mchizi akajikuta amempenda kinoma yani. Sifa kibao akamrushia bibi hapa na nini. Bibi naye anazipokea tu, hazipangui hata moja. Mwisho mwana akaomba kama vipi wawe wapenzi kabisa. Hanks akasema anamuhitaji sana Melanie kwenye maisha yake, muda wote anatamani sana kuwa naye na nini, maneno mengi mno ya uongo. Mchizi alikuwa anaendelea kujichana tu hapa. Mwisho Melanie akakubali kuwa na mchizi. Ndege wawili wamejikuta kwenye penzi zito mno. Hanks aliporudi nyumbani mawazo alikuwa mengi mno. Muda wote akawa anakumbuka tukio la kumpiga busu kwa mara ya kwanza Melanie. Ilikuwa moment nzuri sana kwake. Asubuhi Hanks akaamshwa na simu ya meneja, anaambiwa angalia mtandaoni. Kweli bana, alipotazama akakuta taarifa zake mbaya mtandaoni. Hey, nani kazichapisha hizi? Kila kona ya jiji ilikuwa ni habari ya Hanks na Melanie pekee. Kila mwanamke alikuwa anamshangaa kinoma Hanks amekuwaje kwenye mahusiano na Melanie. Wanaona kabisa sio mwanamke anayemfaa hata kidogo. Melanie naye aliona kila kitu ambacho kiliweka mtandaoni, akawa anajilaumu kinoma yani. Anasema bora asingerudisha ile wallet, pengine haya yote yasingetokea. Sasa atafanya nini hapa? Kila kona ya mtaa anasema yeye tu. Akitoka huko nje itakuwaje? Wote atamuonaje? Sasa meneja leo ameandaa kikao kati ya Hanks pamoja na Tayana. Meneja alilalamika kinoma kwa nini mchizi kaachana na Tayana bila kumpa taarifa na nini. Hanks akasema ni maisha yake binafsi haya, hapaswi kabisa kupangiwa na mtu yoyote yule. Wakati Hanks anaongea hapa, akajua pengine aliyechapisha zile taarifa atakuwa ni Tayana. Tena amefanya hivyo kwa sababu ya wivu wa mapenzi tu. Yaani Tayana alipoingia tu, Hanks akataka kumrukia mazee. Ndio umefanya huu upuuzi? Mr. Wale, mtulize mbwa wako. Bulldog wanabweka sana, wanapiga makelele kila mahali. Hanks hakutaka kuendelea na kikao tena, akawa amesepa. Kikao kimeishia hapa mazee, hakuna maelewano tena. Hanks alimpigia sana simu Melanie lakini hakuwa anampata. Simu zilikuwa zitoki mazee. Ikabidi amfuate nyumbani kwake tu. Hanks alipofika hapa aligonga kinoma yani, lakini palikuwa kimya. Mara akapita jirani mmoja hivi akasema Melanie amebeba mabegi yake amesafiri. Sasa akaenda wapi? Hanks akapagawa. Kama haitoshi, Hanks hakukata tamaa, aliendelea kumpigia simu mara kibao tu, lakini bibie alikuwa bado hapatikani. Kwa maana nyingine tena Mr. Ole akaandaa interview ya kusafisha kilichotokea mtandaoni ili tu hawa wafanyabiashara wawe wasafi kabisa. Hanks na Tayana itabidi wakutane hapa kwa mara ya kwanza tangu waachane. Sasa hawa watu wawili watakuwa wanajifanya kama mambo yao wako vizuri kabisa, hawajaachana wala nini. Lengo ni kuwafanya watu waamini kuwa hakuna tatizo lolote ambalo lipo kati ya Hanks pamoja na Tayana. Na haya mahojiano yatakuwa yanaruka live na wakati huo huo pia yatakuwa yanarekodiwa. Hanks akaanza kwa kusema, habarini watu wote, napenda kuweka sawa uvumi ambao unaenea huko mitandaoni kuhusu maisha yangu binafsi. Na Tayana akasema sisi. Hanks akamtazama kisha akataka kuendelea kuongea, lakini mchizi akawa ameshindwa. Ikabidi asimame tu akatembea tembea kidogo kisha akarudi tena kukaa. Akasema, mimi sio influencer, mimi sio celebrity, mimi ni mfanyabiashara tu, na kiukweli kabisa asilimia kubwa ya maisha yangu yapo kwenye kamera. Hii imesababisha maisha yangu yakutana na changamoto nyingi sana. Mwanamke mnayesema ni mwizi, sio mwizi yule. Hanks akakumbuka siku ya kwanza ambayo anatupa wavu wake, siku ambayo alikubaliwa rasmi kumiliki jimbo na kila kitu. Yani mchizi amependa kweli kweli yani. Hanks anakumbuka nyakati zote nzuri ambazo aliwahi kupitia akiwa na Melanie. Hanks amejikuta anampenda kinoma Melanie. Sasa atafanya nini hapa? Hanks akasema anaumwa kleptomania, hali inayojulikana sana hii, inatambulika kwa kuchukua vitu ambavyo havina thamani au umuhimu. Kwenye kesi nyingi inaendana na tatizo la kisaikolojia, kiwewe, magonjwa ya wasiwasi au hali zisizo za kawaida, lakini pia ikihusisha njia za udhibiti wa mifumo kwenye akili. Kwa sasa anapata usaidizi akifanya kila awezalo ili awe sawa. Kiukweli najivunia sana yeye. Kama unaangalia hii video na unahangaika na hii hali au changamoto yoyote ya kiakili, tafadhali tafuta msaada, ni muhimu sana hii. Hakuna aibu kwenye kuomba msaada, aibu ni kumsema vibaya mtu ambaye anatafuta msaada. Lakini kwa Melanie nampenda sana, namheshimu na nampenda mno. Tayana kusikia hivyo tu akasimama kisha akampiga banzi moja zito mno Hanks. Hey, Hataki ujinga kabisa, na interview ikaishia hapo kwake. Mwana kuacha kuongea akasema, Melanie, kama unaitazama hii video, nipo hapa, nitaendelea kuwa hapa na kusubiri ukiwa tayari kurudi kupambana na dunia. Nakupenda sana, nakupenda mno. Melanie naye alikuwa anaangalia ile interview aisee. Baada ya muda Hanks akamfuata bibie. Basi makumbato alikuwa mengi mno na nini, washikaji wanapendana kweli kweli aisee. Na kama haitoshi, Hanks akapiga goti kumvisha pete Melanie. Ilikuwa moment nzuri sana aisee. Yaani kwenye upendo haoni kabisa mchizi kama Melanie ana mapungufu yoyote yale. Mwisho Melanie naye akakubali kuvaa pete ya mshikaji. Mapenzi yameshatawala kwenye moyo wake. Washikaji wakaja kufanya vipimo hospitali, vipimo vikaonyesha kila kitu kipo sawa kabisa, isipokuwa tu genotype ndo haiko sawa. Wakaambiwa wote wawili wana AS. Yaani ikitokea mko hivi, kuna uwezekano mkubwa sana kupata mtoto ambaye ana sikoseli au ugonjwa fulani, na uwezekano wa kupata mtoto mwenye afya nzuri ni mdogo sana. Kwenye watu 100 mnaweza kupata mtoto mmoja tu ndio yuko salama kabisa kati ya hao watoto wote. Dokta akawashauri kama vipi wasifunge ndoa, yani wasioane kabisa. Hey, hapo ndo pagumu sasa. Hivi ingekuwa ni wewe, daktari kakushauri hivi, ungefanyaje? Na mtu unampenda kweli kweli, ungekubali muoane hivyo hivyo tu au mngevunja mahusiano yenu? Hebu tuandikie hapo chini. Na huo ndo kama mwisho tambala hili mtu wangu linaitwa Just Before Forever. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.